Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameendelea kuonyesha dhamira ya kweli ya kuimarisha elimu kwa vitendo kupitia ujenzi wa skuli za kisasa ikiwemo skuli ya msingi ya ghorofa ya Abeid Amani Karume. Skuli hii iliyojengwa kwa ubora wa hali ya juu ni ya mfano visiwani Zanzibar, ikiwa na miundombinu ya kisasa ikiwemo madarasa ya kutosha, ofisi za walimu pamoja na vyoo bora. Ujenzi wa skuli hii umeleta matumaini makubwa kwa wanafunzi na walimu wa skuli hii ya msingi ya Abeid Amani Karume.
Hapo utoaji wa elimu ulikuwa ni wa tabu kidogo, kwani ilifikia wakati mpaka kusoma chini ya miembe. Unaona, chini ya miembe, chini ya minazi, kwa sababu majengo hayakuwa toshelezi. Na yaliokuwa toshelezi yalikuwa yanavujisha, hamna saruji, kwa wanafunzi akaja na kwa kama vile ametoka shamba. Lakini kwa hivi sasa tunashukuru sana, nadhani jengo mnaliona ili hapa, naliona kwamba tunatumia jengo jipya la kisasa, na kwa hiyo utoaji wa elimu pia mwalimu anasomesha kwa ufanisi kulingana pia average ya wanafunzi inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo hali hii imetupelekea sisi pia kusomesha kwa ufanisi na kupata maendeleo makubwa katika swala zima la ufundishaji.
Awali tulikuwa darasani watu wengi na madarasa yalikuwa kidogo, lakini hivi sasa tunashukuru kuwepo jengo hili, tunakaa watu kidogo, tunakaa kwa kujinafasi. Hata walimu wanasomesha uzuri darasani na kutukagua vizuri.
Mwanzo tulikuwa tunakaa chini, deksi moja watu wanne, tunabanana, wanafunzi wengi darasani tunakaa, hatupati kufahamu vizuri.
Jengo limeamsha ari kubwa kwa wanafunzi katika kujifunza, maana mpaka wale watoro wamerudi tayari, kwa sababu kwanza jengo lenyewe linavuta kuwa hili jengo linafanya mwanafunzi anajisikia mimi nasoma jengo la ghorofa lenye computer room, lenye lebo, lenye library. Kwa hivyo anajisikia akiambiwa tu unasoma skuli gani? Abeid Amani Karume. Kwa hivyo pia imepunguza ile na utoro kwa wanafunzi, kwa sababu ile kuingia kwenye jengo tu anajisikia yeye tayari yuko katika sehemu nzuri, sehemu salama. Lakini pia imeamsha ari kwa sababu ukitizama mazingira yaliyokuwepo mwanzo na sasa hivi tofauti. Ilikuwa vyoo ndio hivyo hivyo mitihani, unaona eh? Ukija madarasa ndio roli kubwa, watoto wengi, ufanisi haupo, mtoto anakatoka huko kashachoka, anakuja shift ya pili pale, akija kachoka, akiingia darasani joto kali kutokana na ule msongamano wa watu. Kwa hivyo unamkuta mtoto ana hata ile hamu ya kwenda kuja kujifunza hanayo. Lakini pia chengine ambacho kinaamsha ari, ile mwanafunzi kujisikia huru katika kiti chake peke yake. Wakati desk alikuwa anakaa watoto wanne, watano, wanne, watano, na wengine anakaa chini kabisa, aje na kipolo chake, hakuikaona uvivu, hana kipolo, anakaa chini akinyanyuka vumbi tupu. Lakini sasa hivi hamna hayo. Sasa hivi kila mwanafunzi na kiti chake, tena na meza yake, ambayo meza yenye ubora zaidi ya kwa kuhifadhia vitu vyake, akitia mikoba, akitia mkoba wake, akisema naika mabuku yangu hapa, natoka nje, yani viko katika hali ya usalama. Kwa hiyo unamkuta mtoto, ile pia nayo inaamsha ari fulani mtoto katika kujifunza. Pia chengine, watoto wameamka na ari au wamehamasika kutokana na hili jengo, kutokana na kuwa yule mtoto wenyewe alivyokuwa akifundishwa mwanzo na sasa hivi tofauti. Mwanzo mwalimu, wanafunzi wako mpaka chini ya ubao, mwalimu kasimama anasomesha huko huko tu, akiona naona wale kule kama hanisikilizi, akiukia watoto, unaona. Lakini sasa hivi mwalimu anampitia mwanafunzi mmoja mmoja, kwa vile mwanafunzi naye anaingia hamasa fulani, anaona mwalimu, yani siku hizi tunasomeshwa, yani moja moja unapitiwa, moja moja tunafanya hivi, tunatoka ubaoni, tunafanya hivi, umeona. Sasa ile tukiletewa vitabu hakuna watoto saba kitabu kimoja. Unapata kama ndio uchache basi vitabu vimekuwa kidogo, unapata watoto wawili kitabu kimoja. Sasa nayo ile imekuwa ni hamasa fulani. Kwa hiyo unakuta ile mtoto amekuwa ameingia motisha fulani na ameingia na ari na hamu ya kutaka kuja skuli na kujifunza ipasavyo. Hata hivyo, mbali ya kuwa kuna kitu ambacho kimejitokeza, watoto wengi hawajui kusoma, lakini uwepo wa hili jengo pia limesaidia. Kuna watoto walikuwa wazito mno, na Kwa tathmini yetu ya haraka, uzito ule sio kwa sababu ya kuwa ndo hana akili, ilikuwa ni ngumu kumpitia ipasavyo. Sasa hivi mtoto ameamka, kama alikuwa anapata 0 sasa hivi anapata 5. Ina maana amenyanyuka kihali. Kwa hiyo ina maana kwa kushirikiana na wazee na hili jengo na mwalimu mwenyewe jitihada zake, mtoto amepata hata ile kunyanyuka kielimu, kwa sababu anapitiwa mara kwa mara, tofauti na vile mwanzo.
Skuli hii ni kielelezo cha mabadiliko chanya yanayoletwa na uongozi unaojali watu, huku ikidhihirisha wazi kwamba elimu bora ndio msingi wa maendeleo ya taifa.
Hivi tunakaa kiti kimoja peke yako, darasa moja watu 45, unafahamu mwalimu anapitia moja mmoja.
Kutujengea ya shule hii kubwa, nikiingia skuli najisikia faraja sana kwa kusoma na hamu ya kusoma.
Shukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujengea jengo hili zuri. Kuna maktaba, kuna computer room, kuna maabara. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais.